Inna Allaha kana alaykum raqiba, Mungu yupo sehemu zote, mahala popote. Unapokwenda kucheza kamari, kwa lugha ya kileo kubeti, kubeti na kamari haina tofauti na kula nyama ya nguruwe. Kubeti na uzinzi hakuna tofauti. Kuua na kubeti hakuna tofauti, kwa sababu yote yanaingizwa katika grupu la maasi na madhambi. Katika mambo muhimu sana kwetu sisi leo ni kuweza kuvuna mtizamo sahihi juu ya yale Mungu aliyoyaharamisha, na utakapoyajua vizuri yale, mtizamo wako utakuwa ni mkubwa juu ya haramu, hautothubutu kuisogelea haramu ya aina yoyote. Kuishi bila madhambi inawezekana, na kubwa linalotufanya tuweze kuishi bila madhambi ni ilmu, kutambua madhambi ni kitu gani. Na baadhi ya Waislamu wakabeba mitizamo au mtizamo unaosema al-isma, hifadha, kwamba kuna watu ambao wameweza kuishi bila kumkosea Mungu. Kwa mfano Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, vipi anaweza akamkosea Mwenyezi Mungu ile hali hakuna mwenye ilmu kama yeye?